Kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo yametukutanisha hapa wawili sisi kuja kupata ulumbi na ukwasi wa kimichezo. Mchungaji kwema?
Mungu ni mwema sana.
Habari kabisa.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Bana, jana tumeona taarifa mbalimbali zikihusisha na mshambuliaji wa Simba Sport Club Selemani Mwalimu kusalia kwa msimu mmoja pale Unyamani. Pengine mlitarajia haya kubakia na Selemani Mwalimu tena au hii taarifa kwako imekuwa ni ngeni na inakutatiza mchungaji?
Ah, kwa jambo zuri sana. Jambo zuri. Mimi ningeshangaa mwalimu angemwacha. Wangefanya jambo baya sana kwa sababu dunia ina struggle kuhusu mastreka. Yule jamaa ndo striker halisi ujue. Umeelewa? Ndo striker halisi. Na kuna watu wanakuambia eti yule sio striker, hawajui mpira. Yule ni bonge la striker, ile ni silaha ya mwisho ya Steven Barker kipindi cha pili. Watasajili striker lakini yule itakuwa ni striker ambaye ni silaha ya pili kwa mwalimu Barker. Kwa hiyo mwalimu amefanya usajili wa kutumia akili sana.
Tumesikia tetesi pia za kuja kwa Peter Shalulile, lakini pengine ndio striker ambaye mnamtarajia haje kukipiga pale Msimbazi.
Sasa unaambia ukimpata Shalulile ukamwacha na huyu mwalimu, Simba itatisha sana.
Lakini wapinzani wao wanakuambia kwamba kama mwalimu ameshindwa kuscore hata goli tatu au mbili tulivyokutana na sisi Young Africans, yaani wanasema mashabiki wa Young Africans, ataweza kuscore kuelekea msimu ujao, pengine sio mshambuliaji ambaye sio tishio kwao wanavyoamini wao.
Sasa wao si wala watuhusu sisi. Sisi tunahusu sisi kuchukua ubingwa basi. Sasa kuifunga Yanga ndio nini? Yaani kuifunga Yanga, yaani si kuifunga Yanga sio lazima yule striker afunge. Mfano Messi sio lazima afunge. Umeona mechi ya juzi hapa alifunga?
Hapana, toa sisi.
Sasa kwa sio lazima afunge, lakini kuna mechi ambacho atakupa kitu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wanavyosema hivyo, wale sio swala la msingi hilo. Swala la msingi, je, anatoa assist? Je, anaisaidia klabu? Anaisaidia. Kuna mtu afunge lakini anasaidia klabu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sisi wana Simba tumefurahi zaidi ubakisho wa mchezaji wetu. Na kuna lingine ambalo inabidi watu wajue. Tutafanya maombi makubwa sana ambayo hajawahi kutokea kabla msimu hujaanza.
Kuhusu Simba.
Yeah. Tutafanya maombi makubwa. Hasa maombi tunaonaga sio mtu mmoja mmoja. Watakutana na kundi la maombi yanayoiombea Simba kwa ajili ya msimu.
Wachungaji wote hao.
Yeah. Hiyo wachungaji wanaweza kufika 12 kwa ajili ya kuiombea klabu.
Hii imeandaliwa na nani?
Tumeandaa mimi na uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba tumeongea nao, wamesema mchungaji endelea nayo. Tumeandaa wachungaji 12 ambao wataiombea Simba msimu unaokuja.
Kwa msimu unaokuja tutegemee makubwa sana.
Patakuwa hakuna mtu wa injury, patakuwa hakuna mtu sijui wa kufanya nini. Simba itachukua ubingwa na viongozi watakuwa kitu kimoja na Simba itakuwa moja. Ndio maombi tunaenda kuyafanya. Wachungaji 12 safari tunaenda kuiombea Simba Sports Club. Sisi tumekuja kivingine kabisa. Yaani mambo ya mazoea ya zamani sasa hivi tofauti.
Hamtaki kuchekesha.
Msimu kama hujaanza, wachungaji 12 wanaenda kuiombea klabu ya Simba.
Lakini pia tulisikia tetesi mbalimbali kuhusu baadhi ya wachezaji, lakini tumeona kama dili limeenda chini chini hivi. Faisal Salum kuna kaugumu fulani wa kuja Mnyamani Simba Sport Club.
Na sasa hivi sasa tutangaze vitu kama zamani. Hey, atakuja huyu, hey, unashaka tu vyuma vimeingia. Wewe ulimjua nani? Ulimjua kwamba kuna Alibasa? Hao ura. Ile ilikuwa kimya kimya. Tukasikia tu kwenye mazoezi, ah jamaa bala. Lakini hawakuwa na jina lolote. Kwa ndo Simba sasa hivi anaenda na staili hiyo. Staili ya Simba sasa hivi sio ya makelele. Ni kimya kimya.
Kwa tunaweza tukamwona Fei anacheza pale nyumbani siku moja.
Kwani asicheze Simba?
Sasa mwezi hakuna bosi ambaye anaenda kumlipa Fei, anachukua hela nyingi sana.
Hizo ni maneno tu wanashindikana. Sasa kama mtu anamleta kocha mkubwa wa Afrika na kuja hapa. Si umeona bana? Na anafanya vizuri itakuwa huyo. Kwa hiyo mtu anapokuambia eti ana uone ni akili za ni ufinyu wa akili tu.
Kuna dili ambalo wamepelekewa Azam FC bilioni 10. Wamelikataa. Ni mtapeleka kiasi gani ili wakubali kuhusiana na Faisal Salum?
Hizo habari hazina uhakika. Hizo hazina. Kwanza inatokana kwamba je, mwenyewe yuko tayari kuja Simba? Kama mwenyewe yuko tayari au mengine yanazungumzika. Si umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kuja huku, kitendo cha Faisal kuja Simba linawezekana. Kwenye mpira yote anafanyaje? Yanaweza, hakuna ambacho kiwezekana. Kwa hiyo mimi natamani ningempata Faisal, hakuna timu ambayo imtaki. Mtu yoyote ambaye anatamani kuwa na Faisal ni jambo zuri zaidi. Ya.
Kuna baada tumeona jana Simba Sport Club wametangaza wachezaji wao wawili pia kuachana nao. Ladack Chasambi pamoja na Mzamiru Yasin Selemba. Mkongwe kama Mzamiru kumwacha akiwa kwenye alipelekwa kwa mkopo na amewachwa moja kwa moja ni vizuri, pengine wasingemsubiria arudi and then Akastafia pale Simba.
Ndio amerudi sasa. Ndio amerudi na Simba Day tutamwaga kwa heshima. Katutumikia karibu misimu 7 si 6 ile ya nguvu sana, akiwa kama ni kitasa kiungo punda. Siku ya Simba Day tutamwaga kwa heshima, maana ametumikia klabu yetu kwa nguvu zote. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili pongezi kubwa sana ndani ya Simba. Hivi unajua yule hakuna mtu ambaye anaanza kanua mdomo wake akasema vibaya kuhusu Mzamiru. Ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu yote, ni mtu ametumikia nzima kwa moyo mkubwa. Wale ndo baadaye wanakuwa viongozi wa Simba. Wale ndo wanakuwa mmoja ya benchi la ufundi siku zijazo. Wametumikia Simba. Yule na Boko ni wachezaji ambao kwa miaka hii ya karibuni ndo watu ambao wametumikia Simba kwa uwezo wao wote.
Lakini Mohamed Hussein angekuwa kwenye orodha hiyo.
Bwana umezungumza point. Naye angekuwepo, ilikuwa ni orodha hiyo hiyo. Haikuwa ni orodha hiyo hiyo. Hao ndo kaliba kina Kapombe, ndo kaliba kina Mohamed Hussein. Sasa Mohamed Hussein kitendo cha kwenda upande wa pili automatically inakuwa ni shida.
Kama kakake Mkude ile.
Umeona wakina Matola walitumikia Simba kwa uaminifu. Kwa hiyo lazima uendelee kuwa nao. Umeona? Mtu ambaye alitumikia Simba mpaka dakika za mwisho bila kuhama. Kuhama sio issue. Unaweza ukaenda, lakini unaonekana kwamba unajua Mohamed Hussein aliondoka kwa Kebei. Akatufanyia mpaka dharau nini. Sasa ile ileti picha nzuri timu ambayo imetumikia kama captain. Ile kucheza kwa Kebei timu yako ya zamani, mtu ambaye anaenda kutafuta hela ndio umesajiliwa na Yanga, unakuwa mtulivu tu.
Lakini yeye anasema kucheza kwa namna ile.
Unakuwa mtulivu hata kwenye kombe lile unaweza kuchukua kawaida, lakini kama unawakebea watu wa Simba haileti picha ulikuwa mtu kama captain. Kuna maisha baada ya hapo. Hofi Yanga hata kistaafu atamthamini kama angekuwa Simba. Simba wangemthamini kwa sababu ndio ametumikia kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ameshindwa kujiongeza zaidi. Si umeelewa? Kuna wachezaji mfano kama kuna mchezaji kama Maboko. Umeona bana? Kuna mtu kama Okwi au Chama. Haina, lakini umeona hakuonyesha hizo picha. Kwa hiyo Chama sisi tunaendelea kumkuwa na heshima naye hata kistaafu. Tutamheshimu sana ndani ya klabu ya Simba.
Kitu gani wajifunze wachezaji kutokana na hayo ambayo wanaendelea kwa baadhi?
Maisha baadaye. Maisha bado yanaendelea.
Ladack Chasambi naye ni miongoni mwa waliopewa thank you.
Yule bado umri wake mdogo. Yule ana uwezo akaondoka hapo afa akarudi. Unaona mpira ulivyo ajabu. Yeye anaweza akaondoka afa akarudi Simba. Umri wake anaweza akaenda sehemu nyingine akang'aa zaidi. Simba akamhitaji zaidi akaja akamalizia mpira. Kwa hiyo yote haya kwenye mpira yote yanawezekana. Na kwa watu ambao hawajajua, mpira usiongee ukamaliza. Kwa sababu gani? Kuna maisha baada ya hapo. Sio, kuna comeback inaweza ikarudi bila mwenyewe hata kupenda. Sio, umeelewa? Wewe hakuna mtu ambaye alitikisa hapa kuondoka kama Chama. Lakini mwisho wa siku sikarudi kwenye timu yake.
Na mashabiki wa Simba mlimsema.
Walisema maneno yote, si umeona? Lakini mwisho wa siku amerudi, Ndio mpenda tena.
Unampenda tena.
Kwa hiyo mpira ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo wana Simba tuendelee kuwaheshimu wale watu ambao wanaitumikia klabu yetu kwa muda mrefu. Kama huyu Mzamiru. Mzamiru tumpe heshima kubwa na siku ya Simba leo tutampigia makofi makubwa sana.
Kitu gani ambacho kinafurahisha wachezaji ambao wanatoka kwenye daraja la kwanza wanakuja kwenye vilabu vikubwa Simba na Yanga, wakija huku wanafeli?
Wanakutana na changamoto kubwa. Unajua unapokuja Simba au Yanga inabidi ujitume mara mbili yake. Umeona mtu kama Kibabage. Kibabage katoka timu, katoka Yanga kaenda nani Singida karudi Simba. Simba hichoonyesha sicho hicho kionyesha Singida na Yanga Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku ule Yanga Afrika anamtamani tena. Umeona mpira ulivyo kwa ajabu. Kwa hiyo hata usajili wake kubaki safari hii haujawa na doubt kwa kile alichofanyaje, alichokionyesha. Kwa hiyo vitu kama vile inabidi wachezaji unapoenda kwenye timu kubwa kama Simba hasa wazawa wanakutana na wachezaji wa kigeni, waonyesha kitu kikubwa zaidi kuliko kuwepo. Ndio maana kauli tena nikamwambia, je, umemuona huyu Selemani Mwalimu msimu huu anaweza kang'aa sana, afu watu wakashangaa kwamba je, tungemwacha ingekuwa vipi? Kwa hiyo ndio hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu aibariki Simba.